Wiki moja baada ya vifo vya wagonjwa wa malaria katika eneo la Tiaty kufikia 20, viongozi wa kaunti ya Baringo sasa wamezuru eneo hilo. Viongozi hao wanasema kuwa utapiamlo ndio unaochangia maradhi ya malaria kuwazidi nguvu waathiriwa.
There are more challenges than even the malaria we've come to visit the people for. That the people in this part of Baringo are really suffering from all kind of humanity basic needs. The infrastructure itself is a mayhem. Health facilities, you cannot see any.
Madaktari ambao wameungana na wanajeshi wa KDF wanasema kuwa walioathirika sana ni watoto. Wasaidizi waliokuwa wanafanya kazi eneo hili mapema mwaka huu walianza kukuepuka kiangazi kilipoanza. Kulingana na gavana wa kaunti ya Baringo, vifo hivi sasa vyaweza kuwa zaidi.
The number is high. It's not as we anticipated, therefore. The number is high. We can't get an exact figure. Because these people, they don't actually reveal. When a person dies, if we were not here, even the lady who died this morning, we could not have known. But because we are here, then we have gotten to understand.
Kufikia sasa vifo 50 vimeripotiwa nchini kutokana na maradhi ya malaria, vifo vingi vikiripotiwa katika kaunti ya Marsabit. Serikali imesema kuwa kaunti 5 zimeathirika na ugonjwa huu, lakini inashirikiana na mashirika yasiyo ya serikali ili kusaidia kudhibiti maradhi ya malaria. Haya yanajiri huku wauguzi wakiendelea na mgomo wao kote nchini. Stephanie Wangari, Nipashe Wikendi.